Wakazi wa mtaa wa Ibulio, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, wamemshukuru mkazi wa Bariadi mjini Eva Sanweli aliyewapatia msaada wa chakula ambao utawapunguzia ukali wa maisha. Tupate taarifa zaidi.
Kuwepo na tabia ya baadhi ya wakazi wilayani Bariadi mkoani Simiyu kuzikimbia familia zao kwa kisingizio cha ugumu wa maisha. Hali hiyo imemvuta mkazi mmoja wa wilaya ya Bariadi Eva Sanweli kutoa msaada kwa baadhi ya familia zilizotelekezwa katika mtaa wa Ibulio utakaosaidia kupunguza ukali wa maisha.
Na wengine hapa tunalia na mashida duniani, tumetelekezwa na watoto na familia, lakini yeye kajitoa kwa heshima yake kutukumbuka. Mungu amuongezee kipaji kwa kuwa anatukumbuka kwa juhudi. Nimeshukuru sana pamoja na familia yangu.
Tulikuwa na shida nyingi sana majumbani kwetu, lakini naona ya kwamba huyu mama anatupenda sana, na Mungu aendelee baba kumpenda, amuongezee na zaidi na zaidi.
Mimi nampongeza sana huyu mama kwa huduma aliyoifanya kusaidia wahitaji. Abarikiwe sana na Mungu amzidishie pale alipotoa.
Kuna watu wenye mashida kali ambao wengine hawana chakula, hata nguo za kuvaa, na watu wengi tumewatenga namna hiyo, lakini huyu mama tumeona ni mtu ambaye ana moyo wa upendo.
Mara baada ya kukabidhi msaada huo, Eva Sanweli anaelezea kilichomsukuma kutoa msaada kwa wahitaji hao na kutoa wito kwa jamii kujenga utamaduni wa kusaidia.
Sisi watoto wao tumehamia mijini na tumesahau kwamba tumeacha nini akiba. Unajua wazee kama hawa ni akiba ya kesho. Unapobarikiwa, mama kama huyu anavyotoa asante, ujue kwamba amekubariki katika hicho ulichokitoa. Najua Mwenyezi Mungu anakiongeza zaidi. Wahitaji kama hawa wanaohangaika, wana wajukuu, watoto wao, asilimia kubwa jamii yetu tunazaa, lakini asilimia kubwa tunawaletea wamama kama hawa. Mama kama huyu, imagine kwamba unamletea ili akulelee, na kati yeye anatakiwa alelewe, nani wa kumlea kama sio mimi na wewe?
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TV.